Unaitwa nani?
Joyce.
Doris.
Joyce.
Joyce, una miaka mingapi?
17.
Miaka 17. Unasoma? Darasa la ngapi?
She goes to school
Form 4.
Form 4.
to Form 4.
Okay. Nataka nikusaidie, uko tayari?
The man of God will help her.
Kwenye hiki chama cha kichawi nani amekuingiza?
Babu.
Babu mzaa nani?
The one who initiated her in the
Mama.
Mzaa mama yako.
witchcraft, the paternal grandmother
Amekuingiza na umri gani?
La kwanza.
Toka ukiwa la kwanza. Sasa hivi uko form
standard 1.
4.
4.
Now she's in Form 4.
Amekupa kazi gani?
Mwenyekiti
Wa nini?
She's the chairperson of the children,
wa watoto.
Watoto wote.
of all children.
Watoto kwa level gani, ya kitaifa, kimataifa?
Which level?
Wanafunzi kwanza la kwanza mpaka advance.
All students from
Mpaka
Advance.
standard 1 to
advance. Advance ni nini?
Form 6.
Form 6. Kwa hiyo wewe ni mwenyekiti wao kwa level gani? Unawafundisha uchawi?
You teach them witchcraft.
Unawaingiza kwenye chama cha kichawi?
Tuna kama mate, chakula, kucha na nywele.
Unachukua
She takes their
Tunaloga.
usiku wakati wamelala.
nails and their hair when they sleep.
Au wakinyoa wanavologa.
When they shave,
Wakinyoa kule shuleni. Mnachukua zile kucha na nywele.
they take the nails and the hair.
Mnazipeleka wapi?
Makaburi.
They take them in the graveyard
Mnaenda kuzifanyia nini?
Tunaloga loga ndio kama wengine tunaweka kwenye vifua vyao, kwa hiyo wanaumwa vifua wengine.
to do it. They take them in their chest and get cough.
Wanafunzi wanaumwa vifua. Kwa hiyo inakuwa wewe ndio unafanya hiyo kazi.
So the one who does that
Wanatumia mimi.
Hiyo timu mko wangapi?
work.
Pale mtaani tupo watatu.
Where she stayed, there are 3 people there.
Kwenye mtaa wenu ni wapi?
Newala kule na Ngwala.
Newala. Newala ni wapi? Mtwara.
In
Okay. Na unasoma wapi? Kule kule. Newala. Okay. Kazi nyingine uliopewa ni nini?
She stayed. Another assignment she was given.
Hakuna.
Ukichukua zile nywele unakuwa unachukua nini?
When she takes the hair,
Akili au ufahamu?
what do you take?
Nywele, akili, kucha, vifua.
You take their brains, and then the nails,
Vifua. Okay. Akili zile za wanafunzi mkizichukua unazipeleka wapi?
Kaburini tunafukia.
they take to the graveyards and bury them.
Mnazifukia. Mnakuwa na kazi nazo kwamba mnawapatia watu mnaotaka au mnaziharibu tu?
We just
Tunaharibu tu.
Mnaharibu tu.
destroy.
Kwa hiyo ndio ajenda yenu, kuharibu akili za watoto shuleni.
That is the agenda, to destroy those brains.
Okay. Kwa hiyo cheo chako kama mwenyekiti ulipewa kwa masharti gani?
Kafara.
Ulitoa kafara.
She gave in sacrifice,
Kafara ya nini?
Waliampa baba ni muue.
Umtoe baba yako.
and she was told to give out her father.
Ukamtoa. Baba ulimtoa kwa njia gani?
Killed her father.
Tulimwangusha chini, akaumia mkono, akaparalyze, akafa.
He fell down, paralyzed.
Kwa hiyo ulimpa kama stroke.
Gave him a stroke, and then he died.
Akaparalyze akafa.
Paralyzed and died, the father.
Akafa.
Okay,
Kwa hiyo damu tukanywa.
damu yake
They took the blood of the father.
Tukanywa.
mkanywa. Mlikunywa na nani?
Babu yake na wenzake pale mtaani.
Mkanywa wote.
They took the blood of
Tukagawana.
Ile damu yake mkagawana.
the father. They divided the blood of the father.
Na nyama?
Nyama tukatupa tu. Kwa sababu walisema utaka maisha yetu timie, toa kafara, tunakunywa damu.
Okay, kwa cheo ulichonacho umeshatoa kafara ngapi mpaka sasa?
The title she has,
Kuna moja tumetoa ya mdogo wetu, wa mama mdogo, tumetoa moja, afu tukala hiyo babake, tumekula.
Mmekula baba yake. Mkala mtoto na baba yake.
they have taken the child,
Huyo mtoto ni wa baba,
Mamake mama mdogo.
mtoto wa mama mdogo ambaye ni mdogo wake na mama yako.
the sister to
Hapo umekuja na nani?
Mama.
mother.
Hebu muite mama yako.
Then they're calling the mother.
Mama njoo.
Sema Yesu fichua.
Asha njoo.
Sasa hivi unataka umepewa agizo gani saa hizi?
Right now she has been directed.
Sasa hivi umepewa agizo gani?
She has been instructed to kill her
Tumue mama mdogo.
Na mama yako?
auntie.
Bado tunahesabia hesabia. Tunahesabia hesabia kwanza. Ila mama mdogo tarehe 26.
Ndio mwezi huu. Mama mdogo anaitwa nani?
The auntie is taken by
Face.
Anaitwa Faith. Okay.
September.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha, usilie sasa. Asha, Huyu ni mtoto wako
Be.
Ndio.
wangapi?
Wa kwanza.
She was the mother.
Mtoto wa kwanza.
Ndio.
Haya anayoyasema uliwahi kuyajua?
Sikuwahi kuyajua.
Hukuwahi kufahamu.
Ndio.
Leo Yesu amekujulisha, usipaniki.
Amen.
Ndio.
Umesikia? Usipaniki.
Sawa, tulipokuja
Unafanya kazi gani?
mimi ni mfanyabiashara.
She's a businesswoman.
Biashara ya nini?
Nauzaga nguo.
She sells clothes.
Umeolewa?
Hapana.
She's not married.
Haujaolewa?
Ndio.
Okay. Unaishi na nani?
Mimi naishi mwenyewe. Ila huyu mtoto alikuwa anaishi na babu yake tangu akiwa mdogo. Mimi nilikuwa nakaa na baba yake Mbeya.
The child was staying with her grandfather.
Babu mzaa nani?
Babu yake mzaa mimi.
Yaani mzaa baba yako
Baba yangu mimi mzazi.
It was staying with his father.
ndio alikuwa anaishi na huyo.
Ndiyo.
Na mama yako
Mamangu mimi alishafariki.
alishafariki.
Ndiyo.
Alifariki lini?
Siku nyingi sana. Ndiyo.
Oh, siku nyingi huyu kabla hajazaliwa.
Ndiyo.
Alifariki kabla hajazaliwa.
Ndiyo.
Huyo hapa.
Ndiyo.
Hebu mpe maiki. Aliyekuingiza kwenye hicho chama ni nani?
Who initiated?
Babu,
She was initiated by the
Mzaa nani?
mama
grandfather, the paternal grandfather, eh? The maternal.
Yes.
Na
Baba yako yuko wapi?
mdogo wetu naye yupo kwenye chama na miaka 3.
Anaitwa nani?
Jelson.
Ulimuingiza?
When the young boy was
Babu yake alimuingiza kupitia nywele.
He was initiated by the grandfather.
Alizipataje nywele?
Alimwambia akachukue chungwa, huyu mwenyewe alikuwepo siku hiyo. Alimwambia Jeri kachukue chungwa, mimi nikakaa nje pale nikamwona akachukua nywele. Akasema ndio anaenda kuloga huyo.
Hebu mpe maiki. Unakumbuka anachosema?
Yale mimi nilikuwa hayo
Usiwe na story ndefu. Unakumbuka anachokisema?
yaani nakumbuka kwa sababu nilikuwa sitambui chochote, ila wenyewe walikuwa wanajuana.
Sasa wewe usiogope sasa. Si ndio unajulishwa hapa sasa?
Ndiyo.
Umeelewa? Mimi nakukatisha kwa sababu hao wana mbinu, unaweza ukachanganywa akili hapo mahali ulipo. Na si hawa tu, wako wengi humu ndani.
Yes. Sema Yesu vichua.
The church,
Wako wengi wazito tu.
They are very many in the witchcraft community and they have big titles.
Wamekaa kama vile
They are seated and it's like everything is normal.
hawajui chochote.
It's like they are so innocent.
Amen.
Sema amina.
Same thing.
Amina.
Uko tayari Yesu afichue yaliyojificha?
Are you going to say that
Nipo tayari.
Uko tayari Yesu afunue yaliyojifunika ndani ya familia?
You will say that
Nipo tayari.
Hii ndio sababu tunataka tutengeneze shule
this is the reason why we want to
Amen.
ya kusaidia watu kama hawa.
make us to build a school to help
Amin.
Kwa sababu shule za kawaida
Yes.
Because normal schools
haziwezi kuwasaidia hawa. Lazima tuwe na walimu wenye elimu ya kiroho na ya kimwili,
cannot help such children. You have to have teachers, spiritual and physical.
Amina.
wanaojua wakikutana na kesi kama hizi wafanye nini wakati watoto wakiwa wanaendelea kusoma, ili
So when you meet such cases, they know what to do when such children
Amina.
kuwanusuru watoto
so that we can move them
ambao wanasoma wako kwenye hicho chama, wanaotumikishwa kutolewa nywele na vitu vingine,
that in the witchcraft community, to make their
Amen.
lakini pia kuwasaidia hawa
so that we can help them
Amen.
wapate kusoma.
so they can
Amina.
Sema amina.
say
Amina.
Sasa mtoto kama huyu hawezi kumwogopa mwalimu kwa sababu uwezo wa kumlimisha kufanya chochote anao.
such a child cannot fear the students. Such students cannot
Amen.
Ndio maana lazima tupate watu wote, kama ni daktari awe na elimu ya kiroho na ya kimwili.
fear the teachers. So if you're a doctor, you have to have both physical
Amen.
Anapoona jambo huku analishughulikia kitaalamu kufuatana na taaluma alionayo,
education and spiritual. When you see something, he works on it spiritually and also
Amen.
akiona michezo mingine anajua pia namna ya kudili kiroho kama kuna jambo la kiroho.
physically. When you see something like that, he knows how to deal with it spiritually. If there's something that's spiritual.
Amen.
Kama ni sawa, si useme sawa sawa.
It's okay, just say it's okay.
Uko tayari kusapoti hayo maono ya kanisa kuwa na shule ya kwake?
Are you ready to support such visions for the church to have own school Jesus?
Niko tayari.
Hebu fikiria, unadhani watoto wako wako salama mahali wanaposoma?
Just think about it. You think your children are safe where they are?
Yes.
Utapambana, mtoto haelewi darasani, mtoto mkorofi hivi, kumbe shuleni kuna mambo yanaendelea na huyafahamu.
You wrestle. The child is not understanding. The child is not understanding maybe no, in the school there are some things which are
Amen.
Sema amina.
going on.
Amina.
Say amen.
Hebu mpe maiki, mnamiliki shule ngapi kwa wakati mmoja? Ni pale Tu mnaposoma kuanzia darasa la kwanza mpaka nini umesema nini?
They possess how many schools as far as witchcraft is concerned?
Sasa
Ni advance au ni shule hiyo hiyo moja au ni mashule mangapi unamiliki?
Pale mtaani pale tumegawana. Mimi kama mimi nipo sekondari na kuna wengine wakubwa wakubwa kwa shule ya msingi. Sasa kuna mmoja alinasa kule shule ya msingi kule.
Mwenzenu
Alinasa kwenye mti. Kwa hiyo tukasema ngoja tubadilishe tekniki.
kali ali
Hata mimi mwenyewe walinikamata usiku. Walinikamata, nilikuwa naloga.
kona loga pale.
So this
Sema yoro ishindwe kwa damu ya.
Amina.
Na hao watu huko ndani wanajisikia kichefuchefu mambo haya yanapozungumzwa.
And those people, they feel uneasy when this inside the church.
Unaona mtu kanuna kwenye kiti, unajiuliza kulikoni?
Amina Baba.
You want to just they feel uneasy.
Kumbe hawataki siri zao zijulikane.
They want their secret to be revealed.
Ruka juu, sema zitakamatwa tu.
They have to be careful in the Jesus.
Ruka juu, sema zitafichuliwa tu kwa damu ya Yesu.
They will be revealed by the blood of Jesus Christ.
Sema amina ya radi. Pasuka kama radi, sema amina.
Amina.
Ko tayari Yesu afichue mambo haya yaliyojificha?
Niko tayari.
Ko tayari Yesu akamate maadui na watesi wa maisha yako?
Niko tayari.
Sema amina.
Amina.
Basi ni wakati ambao ni mzuri, ambao Yesu atafanya makubwa.
Amen. Amen.
Mama, umechakaa, lakini kuanzia sasa Yesu anaenda kufungua maisha yako.
Amen.
Na huyu mwanao anasema tu yuko njiani, anakaribia karibia.
Amen. Yes.
Asema huyu yuko njiani.